Alama tatu muhimu. Karibu kwenye mpango mzima wa Zilizala Viwanjani, mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 6 mwezi Disemba mwaka 2016. Niite Abula Ahmed, nami bila shaka nitaitika. Tuko pamoja kwa muda saa zima kuanzia hivi sasa hadi mida ya 12 juu ya alama, tukiangazia masuala chungu nzima. Na leo ndani ya studio na wageni ambao tunazungumzia mchezo ambao haujauzoea kuona katika Zilizala Viwanjani ama katika nyanja hizi. Ni mchezo wa chess ambao watu hujitilia mapeni chungu nzima kwa kucheza mchezo huo, na ni mchezo ambao mara nyingi huwa unafahamishwa sana kuwa unachezwa na watu ambao wanatumia akili zaidi ya wengine. Sisemi kuwa ni matusi, lakini ni kawaida wanaotumia akili zaidi ya wengine. Karibu tujue ni mchezo aina gani, unachezwa kivipi na ni watu gani, maanake kuna mashindano ambayo yataandaliwa katika tarehe 10 hadi 12 katika mji wa Nairobi. Karibu kwenye mpango mzima wa Zilizala Viwanjani, na bila kupoteza muda niweze kuwakaribisha wageni wangu ambao wako ndani ya studio. Naye Bwana Brian, karibu kwa studio Brian.
Asante.
Umesema ni mtu ambaye unapenda sana mchezo wa chess na hata ukaamua kuanzisha shule ya kutoa mafunzo.
Kabisa.
Kwa nini mchezo wa chess?
Maana chess inasaidia mtu kwa njia mingi zaidi, haswa upande wa kufikiria na kujipangilia mambo yako vizuri. Tukaona ni vyema watoto wakianza mapema itawasaidia katika siku zao za usoni. Ndio maana tukaanzisha chuo cha kufunza watoto chess pale Lavington, kinaitwa Terran Chess Academy.
Naam. Na mashindano ambayo wanakuja watu watarajia nini wa Kenya?
Watu watarajia mapigano ambayo yatakuwa ni makali mno, maana kuna jamaa wametoka kutoka nchi za Uganda, Tanzania, Rwanda nadhani vile wanakuja.
Naam.
Na watoto wetu nao wamejikakamua kabisa kuandaa nao. Kwa hivyo itakuwa ni ya kata na shoka.
Kuna mchezo ambao ulikuwa unaendelea, pengine mnaweza endelea kucheza watu wajue, maanake watu wanaona tu kumewekwa hapo vikaragosi na wajui ni mchezo wa aina gani. Wakiwa wanaendelea kucheza ni vijana ambao ni chipukizi katika mchezo wa chess ambao bila shaka watu wengi huanza kucheza wakiwa na umri mdogo, na pia tunaye Bwana Bernard ambao pia unasimamia katika mchezo wa chess. Hali ya mchezo huu iko vipi nchini?
Huu mchezo umeshika kasi, watu wengi saa hizi tunaona wanafurahia, na hata watoto wengi saa hizi tuko na mahitaji mengi na tunahitaji walimu wengi na hatuwezi kutimiza haya mahitaji. So inamaanisha watu wameifurahia.
Watu wamefurahia mchezo wa chess.
Yeah.
Na bila shaka ni mambo ambayo tarajia katika muda wa saa zima kwenye Zilizala Viwanjani, lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, tuanze na taarifa ambazo tumezipa kipaumbele hii leo. Na taarifa ya kwanza ni kwamba timu ya Kariobangi Sharks inasaka kuwafikia azimio lake la kupandishwa daraja mwishoni mwa msimu huu itakaposhiriki mechi yake ya mwisho. Ushindi kwa Sharks dhidi ya Nzoia utahakikishia nafasi ya pili kwenye jedwali na pia nafasi katika ligi kuu ya kandanda nchini msimu ujao. Ligi ya daraja la pili inatarajiwa kukamilika wikendi hii.
Juhudi za timu ya Kariobangi Sharks kupandishwa daraja hadi ligi kuu ya kandanda nchini huenda zikazaa matunda wikendi hii timu hiyo itakapochuana na Nzoia Sugar. Sharks ambao walianza msimu huu kwa pigo kabla ya kuanza kupata ushindi wamo katika nafasi ya pili kwenye jedwali kwa alama 80, alama 12 nyuma ya viongozi wa ligi Nzoia Sugar.
Initially hatukuanza poa. Ukiangalia first leg record yetu ilikuwa mixed sana, tulikuwa tuna draw, win, draw, yani hatukuwa consistent na record moja.
Tulianza on a low note, but ile time tulianza kushinda nadhani kila mtu aka gain confidence na ndio imetusaidia kufika mahali tuko sasa.
Timu hiyo ambayo inawashirikisha wachezaji walio na uzoefu wakiwemo Patila Omoto na Ibrahim Kitawi inahisi kwamba ligi ya daraja la chini ina ushindani mkali sana kuliko ligi kuu nchini.
I think ni juu ni step ya kufika hapo Premier League, step moja. So lazima kila mtu ajitume ndio apige hiyo step.
Mateams mob hazitambui ati sijui kuna timu kubwa ama timu ndogo. The same team unapatana nayo imefunga timu kubwa, next game inafungwa na timu ndogo.
Timu hiyo pia imedokeza kwamba haijakuwa ikipendelewa kwenye ligi hiyo.
Hey, game zetu ni ngumu sana. Tungekuwa tuna get favors, nadhani tungekuwa number 1. Kutoka day 1 tungekuwa number 1. Lakini game zetu zimekuwa ngumu, tuna lose, tuna draw, but hakuna favor tunapata.
Timu hiyo pia itakuwa ikisaka kuendeleza matokeo mazuri katika mkondo wa pili wa ligi ya daraja la chini itakapochuana na Nzoia wikendi hii kwenye mechi ya mwisho ya ligi.
Kwanza by the way walitufunga home. Walitufunga home, lakini mimi naweza sema itakuwa very different this time. Kama watakamna ile idea ama mind yenye walitufunga first leg, then watakuwa surprised.
Ushindi utaihakikishia Sharks nafasi katika ligi kuu mwaka ujao. Robinson Okenye, KTN Michezo.